Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wa sallallahu wa sallama ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Naam, ndugu wasikilizaji, vipi jini ameumbwa kwa moto na ataadhibiwa kwa moto? Naam, ndugu zangu wasikilizaji, watu wengi sana hujiuliza suali hili kwamba inawezekana vipi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha ndani ya Qur'ani katika sura ya 7 aya nambari 179 ambayo ni Suratu Al-A'raf, ya kwamba majini na watu wenye kumwasi atawaingiza katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal insi lahum qulubu la yafqahuna biha walahum a'yunu la yubsiruna biha walahum adhanu la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adallu ulaika humul ghafilun. Mwenyezi Mungu anathibitisha ndani ya Qur'ani kwamba walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal insi, kwamba tutawaingiza ama tumeuandaa moto wa Jahannam kwa ajili ya majini na watu wengi sana tutawaingiza katika moto wa Jahannam. Kwa nini? Lahum qulubu la yafqahuna biha, kwa sababu wana vifua lakini hawazingatii. Walahum a'yunu la yubsiruna biha, na wana macho lakini hawatazamii haki. Walahum adhanu la yasmauna biha, na wana masikio lakini hawaisikii haki. Ulaika kal an'am bal hum adallu. Allah anasema hao watu hao na majini hao ni kama wanyama, bali wao wamepotea zaidi. Ulaika humul ghafilun, bali hao wameghafilika mno. Sasa vipi jini aumbwe kwa moto na aadhibiwe kwa moto siku ya Kiyama? Taban, ndugu zangu wasikilizaji, suali hili amelijibu al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala amelijibu suali hili. Ndugu wasikilizaji, fi yaumi min al-ayyam, moja katika masiku, dhahaba ahadul mujadilina ila al-Imamu Shafi'i, alikuja mmoja katika watu wenye kupenda sana mijadala kwa Imamu Shafi'i. Waqala lah, alipofika akamuuliza, kaifa yakunu iblis makhluqan min binnari wa yu'adhibuhu Allahu binnari, vipi ibilisi ameumbwa kutokana na moto na ataadhibiwa kwa moto? Ndugu zangu wasikilizaji, fafakkara al-imam qalilan, Imamu Shafi'i akatafakari kidogo, thumma, kisha ahadara qita'atan min tini aljaf, akachukua kipande cha udongo, yani akaokota kipande cha udongo mkavu ambacho kimekauka. Wakadhafa biha rajulu, akampiga nacho yule bwana mwenye kupenda mijadala. Fadhaharat ala wajhihi alamati alalam walghadab, basi ikadhihiri katika uso wa yule bwana kwamba ameumia na ameghadhibika kwa kitendo cha kupigwa na kile kipande cha udongo na Imamu Shafi'i. Faqala lah, akaulizwa na Imamu Shafi'i, hal auja'tuka, vipi nimekuumiza? Qala na'am, yule bwana akasema naam, auja'tani, umeniumiza. Faqala Shafi'i, Imamu Shafi'i akasema, kaifa takunu makhaluka min tini wa yuwajji'uka tini, vipi wewe umeumbwa kwa udongo na leo uumie kwa udongo? Yani nimekupiga kwa udongo na wewe umeumbwa kwa udongo, vipi sasa unaumia? Falam yaruddu rajulu, yule kijana hakujibu. Wafahima, na akafahamu ma qasadahu limamu, kwamba imamu nini amekusudia. Wa adraka, na akafahamu anna shaitan, ya kwamba shaitani khalakahu Allahu ta'ala min nari, ameumbwa na Mwenyezi Mungu kutokana na moto. Wa saufa yuadhibuhu Allahu binnari, na insha Allah Mwenyezi Mungu atamuadhibu Kwa huo huo moto aliomuumba nao, na ataungua kama namna yule kijana ameumbwa kutokana na udongo na amepigwa na udongo na ameumia. Kwa hivyo tunasema kwamba hili swali amelijibu al-Imamu Shafi'i, na mimi nimejibu kama alivyojibu al-Imamu Shafi'i rahimahullah. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mjuzi zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.